Bwana Petit, hii ni gharika. Nimejaribu kufungua vitabu vitakatifu kutafuta gharika ngapi hii sijapata. Lakini hii pia ni historia. Nimejaribu kufungua historia nyingi za klabu ya Simba na soka la Tanzania kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, sikumbuki ilitokea lini. Kwangu mimi hichi kilichowekwa ni hadithi ambayo itasimuliwa vizazi vingi sana. Simba 7, nyinyi 7, Chama 3, Baleke 2, Kanuti 2.
Mbili mbili.
Kaka kaka kaka, Horoya ambayo mmemshushia vurumai kubwa namna hii.
Master nanga, Master nanga, Master nanga. Na sio tu ukiongea juu ya Horoya, sio timu ndogo.
Hivi timu kubwa
Mkubwa Master nanga Horoya. Kati yale matimu top 20 Africa, Horoya azali
yumo.
Yumo ndani. Alafu hii ni club bingwa, sio mchuano nyingine. Club bingwa, hatua wa makundi, hatua wa kugombea tiketi kwenda robo finali, unakufa 7. Hiyo timu unataka kufanishana na timu gani nyingine?
Kwa maana yake hichi kipigo kapigwa mkubwa kwa mkubwa, sio timu ndogo hii.
Mkubwa na mkubwa. Sio eti unafunga goli 7 timu inashika nafasi ya 279 point ngapi ngapi. Unatanika 7. Unapiga mkubwa nyenzio mwenye top ngapi? Tena usikute hata Horoya wako juu yetu. Ila tumeweka goli 7. Kuna timu wenyewe kazi yao kuongea sana, wanang'onga.
Wapi wanang'onga? Kina nani wanang'onga?
Kinyoka nyoka FC.
Yanga.
Wanang'onga.
Wanang'onga Yanga. Kwa nini wanang'onga?
Na watu wengine ya pembeni wanang'onga.
Kwa nini wanang'onga? Kwa nini wanang'onga?
Wivu. Sasa tunamwambia hivi, wenye kazi yao ni kung'onga, kuiga. Waliiga ile kitu wanaita kitu gani? Hamasa mwenye mtaani, wakaiga, wakakuja wakaiga kufanya ile si tunafanya Simba Day na wenyewe wako naiga. Wakaiga sisi Simba kuuza matiketi mwenye makampuni wako naiga. Sasa nyie iga iga, tunaomba na nyie tena muige kushinda ushindi mkubwa goli 7 kwenda juu kwenye hatua ya makundi club bingwa. Mbona hiyo kitu mnashindwa uiga?
Kesho wanacheza hapa, anaweza kumpiga mtu 7 labda.
Sio club bingwa Master Nanga.
Shirikisho jikesho. Kwa hiyo anatakiwa waije wakiwa klabu bingwa na wao.
Wakiwa club bingwa. Alafu unapiga mtu ambaye yuko kwenye ile zile matimu 10 na piga.
20 bora. Sio piga tu, sio piga dagaa.
Piga ile top 10 pale. Piga 7. Club bingwa Master Nangamuko. Si mtu unaiga. Sasa iga. Kwa sababu hii club bingwa Master Nanga tuliingia wote. Wakati inaanza ilikuwa na timu zaidi ya 300. Leo hii zimebaki timu 8. Sasa mwenyewe timu 8 we iga iga, mbona hatukuoni? Wewe ambao uko mzuri, mbona hatukuoni mwenyewe matimu 8? Uko wapi ndugu yetu? Umeelekea wapi? Kila nikiangalia sikuoni, kila nikitazama sikuoni, kila nikisogelea sikuoni, kila hata nikiruka hivi juu sikuoni. Uko wapi iga iga? Maana kila nikichungulia hivi kwenye hamasa na kuona unaiga, nikichungulia hivi mwenye matamasha na kuona uko naiga, nikichungulia sijui mwenye kitu gani na kuona uko naiga, ila kila nikichungulia nikiruka juu nise vile niweze kukuangalia huku mwenye matimu nani club bingwa sikuoni, uko wapi?
Kalikuwa kamoja kamoja, leo 7. Leo mmepata kitonga nini?
Sio kitonga Master Nanga. Horoya sio kitonga.
Ilikuwa moja moja Vipers, kwa hiyo Vipers na Horoya nani mkubwa?
Sasa ndio uweze angalia. Horoya ni mkubwa Master Nanga.
Sasa mbona Vipers kapigwa moja moja tu?
La ya mwizi. Mwizi anayetakiwa kuuliwa ni yule sugu. Mwizi huyu mdogo mdogo Master Nanga. Unaweza hata ukamtemea hata mate, ukamlishia hata jiwe. Mwizi mdogo mdogo.
Kwa mwizi mdogo mdogo ni nani sasa mwizi mdogo mdogo?
Ndio wakina Horoya jinsi unataja. Sijui watu gani watu napiga moya moya. Ila yule sugu tandika maliza ili ukomeshe ile wizi yake.
Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka anapiga hat-trick.
Hat-trick.
Goli 3. Huyu ni mchezaji bora wa wiki ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita, wa mchezo uliopita hiyo ya raundi ya 4. Lakini pia aliingia kwenye kikosi cha klabu bingwa cha wiki ya 4, yeye akiwa na Shomari Kapombe. Kwa uteme unalo moyoni useme Chama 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 Chama. Tupe definition ya Chama.
Chama anaenda kuwa mchezaji bora ya Afrika.
Kaka, umeongea Kiswahili Kikongo hapo.
Mimi ndio nakwambia. Chama yuko nakuja kuwa mchezaji bora Afrika hii mwaka. Tunaangalia na macho. Football alicheza Chama, hamna mchezaji mwingine yote umeona amecheza. Hat-trick. Yani Chama kuweka hat-trick, Chama kuweka kitu gani? Assist ni rahisi kama vile we kukamata salamu na kuibusu.
Sanamu ile unachukua ile sanamu. Sasa mtu anaweka assist kama yuko mwenye mazoezini.
Kwa Chama atakuwa mchezaji bora Afrika, atamshinda Salah, Mane au ulikuwa na maana mchezaji Afrika wa namna gani? Wachezaji wa ndani wacheza ligi ya ndani ya Afrika. Klabu bingwa barani Afrika, mchezaji bora wa mashindano atakuwa Chama.
Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo Chama atakwenda sasa mpaka huko mbele mnakutana na Mamelodi sasa kaka.
Tena au ndio tunawataka. Hataki tena timu nyingine yoyote. Timu ambayo tuko nataka ni hao Mamelodi. Sio timu nyingine. Wakuje hata kesho. Sio timu nyingine Master Nanga. Tunataka Mamelodi, tuletee hao. Si tunaleta na wakubwa Master Nanga. Si hata kucheza na Zaghani. Si tulili kucheza na Zaghani Master Nanga. Juu ya nini? Timu ambayo haitongeze si pointi ya kufika juu. Tuletee watu. Sio hata Mamelodi. Ndio tuko nataka. Wydad ndio tuko nataka. Tuletee.
Ndio unataka.
Niko nataka. Sio uniletee Bamako, mimi kweli leo hii nijivunie kucheza na Bamako, nishinde, nishangilie Bamako. Simba leo hii niletee au wakina wakubwa, wakina Oroya ndio niko nawataka. Niletee Mamelodi ndio niko nawataka.
Ah, namba eh? Sawa jamaa, tutachukua namba na kupatia.
Okay.
Jean Baleke ameenda nyavuni mara mbili leo.
Jean Baleke.
Saido Kanute amekwenda nyavuni mara mbili leo.
Jean Baleke, Putin Chama tatu.
Inaonekana leo gari limewaka sana.
Gari imewaka, alafu muda huo benchi iko timu ya taifa ya Senegal.
Na ameanzia benchi. Nataka nikuuliza swali hili leo, mchezaji ambaye ameitwa timu taifa ya Senegali ambaye anacheza na Mane kaanzia kwenye mbao leo. Mbona watu wa Simba mna jeuri? Mbona kiburi hichi Simba? Mmekitoa wapi hichi kiburi hivi?
Na hii kiburi ni ya juu sana.
Inawezekanaje?
Ndio uangalie Simba ina timu ya taifa ya Senegal, timu bora Afrika, ila inaanzia benchi.
Wenzenu naye kutoka wana mtu wa Mali kwa wenzenu.
Sasa Mali, Master, Mali inafanya kitu gani? Mali kitu gani iko nafanya Mali?
Diarra si yupo Mali?
Sawa. Hata siku moja, hata match ile mwalimu akiwa mwenye mazoezini anagawa timu huko mazoezini ile huko na adaki mwenye mazoezini. Yaani yule ni Ali Salim, timu ya taifa ya Mali.
Kwa goalkeeper nambari 3 kule.
Sasa haya Mali iko nafanya kitu gani Afrika? Kitu gani iko nafanya? Hamna kitu iko nafanya. Te.
Hamna kitu.
Iko nafanya kitu gani Mali?
Wenzako wanasema huyu mwamba huyu ajengewe sanamu sijui awekwe kwenye picha shilingi 200 hadi 1000. Simba mnataka kukufuru sasa, tuweke Mzambia kwenye hela kweli jamani, mmefikia huko Simba?
Sasa
au ndio hiyo maskini kupata mambo yanaliambwata?
Kwa sababu Chama ndio mchezaji ambaye anafurahisha Simba hata Yanga.
Kweli
Na Yanga tena, Yanga sio Aziz Ki kule.
We. Ndio furahisha na Chama. Chama tangu amekuja Tanzania, ni lini Chama uliona amecheza chini wa kiwango au amedrop?
Lini?
Lini? Ila Aziz Ki hii watu kila mtu anaongea. Oh, acheze mfumo, anacheza mwenye kipeke yake, mara sijui na nini, tumupe muda. Chama lini alipewa muda? Lini?
Hajapewa.
Watu ya Yanga wenyewe wanampenda Chama. Aliulizwa president ya Yanga,
Engineer Hersi. Aliulizwa.
Unatamani kuwa na Chama ndani ya timu yako, akasema why not?
Yes.
Why not? Master Nanga aliulizwa juu ya Chama.
Why?
Why not? Why? Aliongea. Sio mtu mwingine, Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo wanaosema ndio kwenye hela unakubaliana nao kweli?
Sio tu kwenye hela, hii dunia wote tufe, abaki yeye aitawale. Awe anaamua tu sasa nende Belgium, nende ikulu ya wapi, yeye akae, si tufe tutangulie tulio na mafunza, tuwe misukule, yeye abaki Tanzania.
Kwa sababu mpira na uweza.
Mtu gani? Msemaji ya Yanga mtu gani?
Ali Shaban Kamwe.
Aliongea kitu gani juu ya Chama?
Nikumbushe.
Hamna mchezaji kama Chama.
Alisema yeye mwenyewe akiwa Yanga akiwa wapi?
Alishaongea.
Pembeni pembeni huko.
Hata iwe wapi lakini Yanga.
Alishasema.
Haya.
Chama
yule aliyefungiwa
Haji Sunday Manara Bugatti.
Alibusu miguu za Chama.
Funga viatu.
Manara alibusu miguu ya Chama.
Mimi mwanamke yangu tu sijaibusu miguu. Mtu nalala naye, natani zaine watoto, tuko mimi na yeye nguo zetu tumeweka mbali, sijaibusu miguu.
Lakini Manara alibusu miguu ya Chama,
Manara alibusu miguu ya Clatous Chota Chama. Yeye. Mbele ya hii uwanja yote inakamata watu 70,000. Alienda mwenye mguu ya Chama afibaka.
Akimaanisha kwamba mtu mwingine
anamkubali Chama. Master Nanga. Ushaibusu miguu ya mkeo?
Ushaibusu miguu ya demu wako?
Hamna kaka Peti.
Sasa
Haji Sane Mana alibusu mguu za Chama huyu, alibusu.
Mbona siku hizi asemi hayo? Hatuoni akisema. Au kwa sababu alikuwa kwenu kule siku kipindi kile.
Moyo.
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 Madamu.
Kitendo ya kubusu mguu ya Chama Master Nanga leo mapicha siko.
Kaka Peti sio huyo tu.
Alibusu
Privadinho naye.
Alishaongea.
Nakukumbusha.
Privadinho naye alishaongea kuhusu Chama.
Privadinho tena aliongea akiwa amevaa jezi ya Simba.
Alisema.
Privadinho aliongea kiwa nini kaka?
Alikuwa amevaa jezi ya Simba. Privadinho. Akasema
Privadinho si yuko Yanga jamaa, mbona mnanivuruga?
Yule Simba. Kiukweli, yani tunaongea ule ukweli.
Mtaribu ugali wa mtu jamani.
Yani naongea ukweli. Privadinho ni Simba lialia. Pale kaenda kwa njaa.
Sifia pale alifanyaje?
Pale unajua maskini ndo anasaidiwa pale. Huku sisi tukishawapa ufadhili, tukishamaliza tunaomba katafuteni riziki kwenye timu za yatima. Kwa hiyo tunaomba kule Yanga amemchukua kama kuja kusaidia tu kusafisha safisha eneo, lakini yule mwanafamilia.
Kaka Peti. Wale kule ni kweli wenzenu wale au kule au mambo tu au ni ushabiki tunaongea.
Ni kweli. Ni kweli Master Nanga. Ni kweli.
100%.
Ni kweli.
Ramadhani
Priva mwenyewe alishaongea Tanzania ajiona mchezaji kama huyu Clatous Chota Chama.
Tena amevaa jezi ya Simba.
Hapo si kabla Aziz Ki hajakuja hapo.
Hamuna Master Nanga. Hamuna. Hamuna ya Aziz Ki, hamuna gani? Aziz Ki sahi wote. Aziz Ki wenyewe sahi wao wenyewe wanaongea sawa, oh, anatia kivyake, achezi kitimu, anatelemuka, mara sijui vitu gani, anajiona kitu gani. Lini ulisikia Chama unasikia watu wanasema anatia kivyake, achezi kitimu?
Nyinyi
Lini Master Nanga, lini Chama?
Mtaka kumla kocha nyama hapa alivyomtoa siku ile au nyinyi mmesahau?
Sasa ilikuwa kwa sababu ya Chama. Sio kwamba Chama sio
Kwa maana agusiki. Maana yake agusiki Chama.
Chama hivi tunaongea Chelsea wanamtaka Chama. Sasa wewe Master Nanga watu.
Klabu ya Chelsea ya wapi? Ya wapi?
Chelsea hii Ya England.
England au ya wapi? Inamtaka Clatous Chota Chama.
Simba ni kumficha tu.
Umetumia kitu chochote leo Peti?
Te.
Uko clean kabisa.
Sasa Master Nanga, kama unasema nimetumia kitu yoyote. Je, mtu aliyelamba miguu ya Chama alitumia nini? Miguu ya Chama, mtu aliyelamba miguu ya Chama. Wewe Master, unaweza kulamba miguu ya mtu alafu mwanaume kama wewe mbele ya watu imejaa wote uwanja wote unalamba miguu. Ofibaka.
Je, tumia nini wewe?
Alitumia kitu gani?
Sasa
uwezo ya Chama inafanya watu wanafanya vitu
kuna shabiki mmoja nimeongea mwenzako wa Simba, nataka ili nikuache na ukapumzike, umwae shemeji. Kuna shabiki mmoja wa Simba kwa anazungumza akasema ufike sasa wakati Chama akiondoka Simba jezi yake istaafishwe. Wewe Peti unasemaje? Atastaafu, umri unakwenda. Peti, Chama akiwa amemaliza karia yake kwa klabu ya Simba, amekuwa faza, unafikiri ni kweli jezi yake istaafishwe ikifika hiyo zama?
Sio tu hivyo, hata hii uwanja hii ya Tanzania hii iwekwe picha ya Chama pale,
Sio hapo tu.
Uwanja wa taifa wajua huu.
Kwa sababu hii uwanja tangu ijengwe hamuna mchezaji aliwahi ifikisha timu klabu bingwa kwa zaidi wa miaka 20 ila Chama. Hamuna mchezaji alishafikisha timu hatua wa robo finali ndani ya uwanja ila Chama. Iwekwe pale Chama mwenye nyuma Chama kule Chama kule Chama.
Kaka Peti. Kaka Peti.
Au ibadilishwe jina kutoka Benjamin William Mkapa iitwe Benjamin Chama Mkapa.
Ipo si. Kaka Peti, nataka nimwambie kidogo mwandishi wa habari Kaka Peti asisahau kitu kimoja. Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mkarimu na anapenda watu kama wale kama Chama. Tunaomba viongozi wa Simba waombe kidogo Mama Samia amuite Chama Ikulu, akae naye amuulize, kijana wewe unafaa kuwa hapa Tanzania, tukutoe kule uje ukae hapa tukupe uraia, kuliko wale ambao wametoka sisi tukawaacha. Maana chuo Simba ni chuo cha mpira, tumewaacha wakaenda kupumzika kule. Kwa hiyo tunachomuomba viongozi wa Simba wamuite Chama wakae naye chini, alafu wamuombe Mama Samia amuite Chama akae naye chini, ikiwezekana ampe uraia. Kwa sababu gani? Chama ni mtu ambaye yani uwezo kumfanisha na mtu yote, yani ule ni kama Messi.
Wewe ufuatili vitu ya Tanzania. Tangu kipindi ya Magufuli mtu amekufa. Chama Ikulu anao chumba.
Anao chumba?
Anao chumba pale Ikulu ya Tanzania. Chama aliitwa kwamba ye sasa ndugu yetu Chama anakala pale na president. Chama, tufanyaje soka ya Tanzania isonge mbele ili tutengeneze watu wanao kipaji kama wewe. Unaona? Ndio nakwambia ya ndani. Yani Chama sasa mwenzao afika pale mwenye Magogoni au mwenye Dodoma ana dada usafi alisha mfanyeni usafi Chama mwenye chumba yake.
Bwana hapo niulize swali
Sasa ngoja kwanza. Bwana cameraman.
Hii picha unaipata vizuri? Nataka niifunike hii sura ya Petit. Bwana, huyu mbele yangu ni Clatous Chota Chama wa Mchongo. Huyu ni Petit Clatous Chota Chama ambaye amezungumza mengi na ameniambia kabisa Chama kama sio kwako kwenye pesa, uwanja wa Benjamin Mkapa ubadilishwe jina. Hadi wakati mwingine, mimi ni Isike Fred, niko na mwamba kabisa kutoka Maximum TV. I'm out.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.